Now, two sisters who were killed in Saturday's massacre in Mandera were buried today at their family home in Kieni, Nyeri County. The sisters, who perished alongside 26 other Kenyans, were laid to rest as the Mandera County Governor Ali Roba revealed there will be a fund to assist the victims' families offset the burial expenses. Carol Nderi has this story.
Are always excellent, while human beings
Mr. Matu is going to
whenever recall the way you kept.
Hakuna mwalimu yeyote anakayeruhusiwa na chama chetu kurejea katika sehemu ambapo walimu wanauawa bure kama mbuzi.
Hao watu wote ambao wanahusika na mambo ya usalama, kama hawatachukuliwa hatua na serikali yetu, hata sisi tutaanza kuuliza rais wetu maswali sasa. Tutaanza kumuuliza maswali.
Know how painful it is for this area to lose two people from the same family, from senseless killing of some people we don't know.
Mimi naomba rais kama rafiki yake, kama anaweza wasikiza sasa wa Kenya, manake sisi tunalia na sana sana hata sisi ambao tunamuunga mkono sana, afanye what we call a reshuffle to his cabinet.
Ambao wanaua watu wetu wachapwe marisasi, wamalizwe kabisa. Na hao watu wanasema ati human rights, wacha waseme, wacha waendelee na kusema. When their sisters or their brothers are killed, we will see how far they will talk about human rights.